William alikuja hapa Sports Venue.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naye na nilimsubiri mpaka Sports Venue.
Mhm.
Ratiba yetu ilikuwa kwamba tukitoka Sports Venue twende zetu uwanjani tukamalizie mazoezi.
Mm. Okay.
Sasa pindi tunatoka tunakaribia getini pale, mi naingia Instagram naona hiyo video.
Mhm.
Kwa hiyo tukapiga simu uwanjani.
Mm.
Wale wa uwanjani wakatuambia bwana, sisi ndo tunatoka, mazoezi tumesitisha kwa sababu taa hazijawashwa.
Mm. Okay.
Na Moses yeye anavyosema kwa namna ambavyo, kwa sababu walifika pale saa 12.
Mm. Mm. Dakika 35 kwa taarifa ilivyoandikwa.
Kwa wakati Moses anatoka anakuja Sports Venue alikuwa ametokea uwanjani. Kuna mazingira tu yalionyesha kama yani wao walivyokuwa wanaona kuna unyonge fulani waliupata.
Okay.
Walitengenezewa mazingira magumu ya kuto kufanya mazoezi, hata kufungua geti kulikuwa na delayings, umeona.
Mm.
Kwa hiyo
Hebu kwanza nisome taarifa kwa sababu mimi upande wa taarifa unavyosema, kwa sababu nilipitia baada ya taarifa kutoka, ni kwamba hawakutoa taarifa hao Pamba. Sasa sijui nani ni nashindwa kuelewa, naona mkanganyiko. Sasa kwa mujibu wa script yangu hapa, naomba kwanza nisome taarifa inavyosema. Wakati nasoma taarifa na nyinyi pia mtasikiliza na mashahidi upande wa wasikilizaji wanao watakuwa wakisikiliza na kutupa kila mmoja maoni yake. Sasa taarifa inasema ufafanuzi wa madai ya timu ya Pamba Jiji kufanya mazoezi gizani. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na inukuu kama ifuatavyo. Kufuatia taarifa inayosambaa mitandaoni ikionyesha wachezaji wa timu ya Pamba Jiji FC wakifanya mazoezi gizani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inapenda kuufahamisha umma kuwa timu hiyo ilifika katika uwanja huo bila taarifa rasmi ya kuja kufanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya timu ya Yanga Sports Club hapo kesho tarehe 24 Septemba 2025. Kwa kuwa timu haikuwa imetoa taarifa mapema baada ya kuwasili katika uwanja huo majira ya saa 12 dakika 35 jioni, wataalamu wa umeme wa uwanjani hapo walikuwa wameshaondoka, hivyo ikalazimu kuwarudisha kazini na kufanikiwa kuwasha taa za uwanja huo saa 1 dakika 8 usiku. Wizara imesikitishwa na usambazaji wa picha jongevu zinazoonyesha wachezaji wakifanya mazoezi gizani licha ya kuwa chanzo chake ni makosa ya timu ya Pamba Jiji FC yenyewe, na imekiona kitendo hicho kama ni kuharibu heshima na taswira ya management ya uwanja ambayo imekuwa ikifanya kazi kuzingatia taratibu zilizowekwa. Wizara inazitaka timu za mpira wa miguu zilizoomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mashindano mbalimbali kuzingatia taratibu za matumizi ya uwanja huo, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa mapema pindi timu zinapotaka kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi, ili maandalizi muhimu yafanyike badala ya kuja ghafla na kusababisha sintofahamu isiyo na lazima. Imetolewa na Hassan Mabuye, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hiyo ndio taarifa ambavyo inasema.
Unajua ukifuatilia kwa kanuni za ligi, timu mgeni anatakiwa kutrain siku moja kabla ya mchezo, na ila kabla ya kwenda kutrain sasa lazima ufuate ile miongozo ya kanuni au taratibu za kanuni, kwa sababu kuna sheria, kanuni na taratibu.
Mm. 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 Mm.
Utaratibu ni kwamba lazima uongee na wahusika wa uwanja kwamba utakuja muda fulani, na ndio maana mechi inaweza ikawa inapigwa saa 10 kesho, na wewe kikanuni inatakiwa utraini saa 10, lakini ukiongea vizuri na watu wahusika wa uwanja unaweza ukaamua kwenda kutrain saa 2 asubuhi, unaweza ukaamua kutrain saa 8 mchana. Ni wewe tu namna ambavyo utazungumza nao, lakini utaratibu ulivyo, kabla ya wewe kwenda uwanjani lazima uongee na watu wa uwanja. Sasa kama Pamba hawakuongea na watu wa uwanja, basi hamna haja ya kulaumu, na pengine ni kweli hawakuongea na watu wa uwanja, kwa sababu hata ile video imefutwa kwenye peji yao Pamba.
Mm. Mm.
Yani huenda hawakufanya mazungumzo yote, wao wamekwenda uwanjani kimya kimya. Lakini sasa najiuliza, Pamba ni wazoefu kwenye ligi, Msimu uliopita wamecheza ligi, huu ni msimu wa pili wapo kwenye ligi. Je, ina maana mechi zote za ugenini 15 msimu uliopita walikuwa wanakwenda kutrain siku moja kabla ya mechi bila kutoa taarifa? Au taarifa walikuwa wanatoa na jana ndo hawajatoa? Kwa kiukweli ni swala ambalo halijakaa sawa kabisa, yani halionyeshi taswira nzuri. Na nimeshangazwa na klabu ya Pamba kufuta ile posti. Kwa nini wafute? Wametishiwa au wao wameshagundua kwamba wana makosa, wamekwenda kulaumu wamiliki wa uwanja au wamekwenda kulaumu kuhusiana na taa kuto kuwaka uwanjani wakati hawakutoa taarifa juu ya ujio wao.
Tunaenda kwenye dunia mpya tukirejea, Cheo yupo hapa atakuja kupiga simu kwa washindi na kutukumbusha jinsi gani ya kuweza kushiriki ili kuweza kupata kiasi cha shilingi 100,000 mpaka 1,000,000 kwa Tanzania ambao wanasikiliza Bao la Asubuhi hivi sasa. Mwisho wa siku tunamaliza hili wa kupata maoni pia ya Chisano lakini pia Cheo Lutengano. Unajua kwenye kila nyumba ama kila mtu ana utaratibu ambao amejiwekea kwenye maisha yake. Na mimi bwana pengine sijui nani ambaye alikuwa hayupo sawa kwenye hili. Lakini mimi leo nilikuwa na hoja yangu pia. Nadhani si kila mtu ni mwandishi wa habari. Nadhani haikuwa na maana ya Pamba kuchukua video, maoni yangu, na kupost katika mitandao ya kijamii. Haikuwa na maana for me. Naamini viongozi wa Pamba ni viongozi wakubwa, si ndio? Wana werevu, wapo vizuri, hata media yao pia naona iko vizuri ya Pamba Jiji na kadhalika. Lakini sikuona umuhimu huo wa kuchukua video na kupost katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya kutafuta sympathy. Kwangu mimi Pamba ni timu kubwa, imeshacheza ligi na kutoka na ingetoka mara nyingi, si ndio? Amesema huyu Nashon hapa amecheza msimu uliopita, ilikuwa inaenda kwenye viwanja mbalimbali. Kama kuna yote alikuwa hayuko sahihi, nafikiri kungekuwa na umuhimu zaidi wa kuchapisha barua na kuiweka pale
Na ndo lugha nyepesi ambayo yes, kutoa taarifa kwa wahusika.
ya kiofisi. Kutoa taarifa ya
Kwanza unatoa taarifa kwa kuandikia barua, na uzuri ni kwamba sijajua nini ambacho kilitumika, lakini kwa Msigwa ambavyo amekuwa karibu na wanamichezo ilikuwa ni rahisi zaidi hata kuzungumza naye kwa simu.
yeah, unapiga simu
Yaani kama walikuwa wanaona kuandika barua labda ingewachelewesha yasi wao kwenda kufanya mazoezi, ilikuwa ni jambo rahisi sana kuwasiliana naye kwa simu, na nilikuwa na uhakika kwamba angeshika, kwa sababu nakumbuka jana ametoka kupeleka fedha, pesa ile ya goli la mama Simba Bunju, akaenda kupeleka KMC Complex wakati Singida akicheza na KMC.
Itachukua muda. Sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yupo ana uhusiano wa moja kwa moja na shughuli za kimichezo jana. Yaani hakukuwa na mazingira yote ambayo ningeaminishwa kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ameshika simu. Second, kuna wale watu wanaohusika na usimamizi wa kiwanja. Kwa namna ambavyo barua imeandikwa ni kwamba wao walikuwa hawajui taarifa ya Pamba kuja kufanya mazoezi usiku.
Sure.
Kwa hiyo ni swala ambalo walikuwa wanazungumza nao, na ndio maana hapo imerejeshwa barua ya kwamba saa 1 kama na dakika 8 walirejeshwa saa 2 na dakika 8 au saa 1 na dakika 8.
Saa 1:08 kutoka saa 2:35.
Yes, wamerejea wakafungua. Yes.
Yaani mimi nakuwa mwisho sana kuamini hakukuwa na umuhimu wa kurekodi video na kupost.
Wakaufungua uwanja. Yani swala lilikuwa ni taarifa, na mimi hapo ndipo huwa yes, lakini hawakuposti video.
Simba wamekosa kuingia uwanjani lini? Tarehe ngapi? Tarehe 7. Lakini hakuna video kwenye page ya Simba. Lazima
Kwa hiyo yani
Lakini zile video kwa mfano kwa Simba, video hazikupostiwa kwenye peji ya Simba, lakini
hizi timu ziwe professional kwenye page yao. Yaani
sasa sisi
zilitoka kwa watu wengi.
kwa mimi nachozungumzia official team
tunazungumza kwenye official page ya timu. Yaani wewe Nation, wewe ukiposti au akiposti, hata angeposti afisa habari wao, kusingekuwa na uzito tofauti na ambavyo imeposti klabu. Yaani ile kuposti klabu sisi tunaamini ni msimamo wa nani? Wa klabu, sio msimamo wa afisa habari, sio msimamo wa nani.
wa club.
Na maana klabu walikubaliana kwamba tuposti kwenye page yetu.
Sure. Ni kama kitu iposti Bongo FM kwenye page.
Yes. Kwa hiyo ina maana ile ilikuwa yani sisi tumeichukulia kwa ukubwa kwa sababu ni timu imeposti, na hata video kusambaa, mtu akichukua video ile kwenye ukurasa wa timu, namna ambavyo ataisambaza tofauti na vile ambavyo akichukua kwenye nani, kwa afisa habari. Kwa hiyo ule uzito ambao Pamba wameutoa kwa ile taarifa, ilibidi twende nyuma yake sasa tuwaulize walikuwa wametoa taarifa kwa nani, au nani ambaye alikuwa amewaambia kwamba uwanja hauwezi kufunguliwa hiyo siku, kwa sababu serikali imerudi na kutoa majibu kwamba kutoka saa 12 wakafungua uwanja saa 1. Kwa hiyo kulikuwa yes, na ndio maana mimi nikasemaje, yani kama kulikuwa na ugumu wa kuandika barua, Kulikuwa na urahisi zaidi wa kuzungumza na viongozi ambao wapo karibu na mpira, ambapo kwangu mimi naamini kwa jana Msigwa alikuwa anajihusisha na shughuli za nini za kimpira.
Na kama Pamba kweli wangekuwa sahihi wangekanusha.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake kuzungumza nao tena kwa njia ya simu, yani jambo la dakika ngapi ni kupiga simu kuuliza imekuwaje uwanja umefungwa, na Msigwa angepewa majibu ambayo angewarejeshea Pamba. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo, sio jambo zuri kwa klabu kuposti vitu ambavyo vinazua taharuki ama vinawagombanisha taasisi moja na taasisi nyingine kwenye mazingira ambayo upande mmoja hujazungumza.
Yaani ndio maana nikasema mwisho wa siku si kila mtu ni mwandishi wa habari.
Kwani sio kwani klabu malengo yake ni sio kuzua taharuki, ni kutoa taarifa kwa wafuasi wa klabu.
Taarifa ni barua.
Yaani ile ni taarifa ambayo ilikuwa inakwenda kwa
Juzi kati hapa.
Hiyo sio taarifa kaka.
mashabiki wa klabu.
Juzi kati hapa.
Kutoa video ya nani, yani barua, kutoa taarifa kwa umma ya maandishi na kutoa taarifa kwa umma ya video.
Kwa nini sio? Kaka, ngoja. Umeisikiza ile video? Umeisikiza ile video? Kuna mtu alikuwa anaongea pale, alikuwa anasemaje?
Nimeisikiliza ndio. Alikuwa anasema tumezuiwa kufanya mazoezi, sijui na kesho tutacheza hivi hivi.
Sasa pale alikuwa anawaambia kina nani?
Sasa si anatoa taarifa anawaambia waliofunga uwanja.
Wale mashabiki wa Pamba ambao, ngoja,
Alikuwa anawaambia tumezuiwa kufanya, ina maana anatoa taarifa kwa
anamwambia nani?
Chisano subiri.
Ile taarifa
wahusika wa uwanja.
Nation. Nation Nation.
hatoi kwa wahusika wa uwanja, anatoa kwa watu wa Pamba ambao wameifollow page wapate taarifa.
Please. Mimi ndo Nation na Cholo Tengano tumewashawasikia maoni yenu. Tumsikie Chisano afu tunatamani tungempigia Moses William. Yes.
Sawa.
Yeah. Kwa kama Nation unaweza kumpigia simu wakati Chisano anazungumza, kwa sababu mimi natamani nipate balance story ya kitu husika.
Nafikiri kwa maoni yangu mimi, kiuhalisia ina namna ya kuzungumza kitaasisi. Taasisi zina utaratibu wake wa kufanya mawasiliano. Taasisi sio kama mimi naweza nikaenda kumbi ya starehe kwa mfano nikajirekodi nikapost. Au unaona wachezaji wanakuwa na afisa habari wakati mwingine sehemu za starehe, lakini huwezi kuona ameposti. Kuna vitu ambavyo vinaashiria mawasiliano ya kitaasisi kutokana na hadhi. Ukishakuwa taasisi kama klabu ina njia zake za kuzungumza na ina channel zake za kufikisha ujumbe wanapokusudia. Leo hii klabu inayoshiriki ligi kuu inapo encounter changamoto kwenye mechi za ugenini, wa kwanza kuwasiliana naye anapaswa kuwa mtu ambaye wanamfikia kwa urahisi, ambaye kwangu mimi naamini jana pale wakati wanaenda mazoezini, sina imani kama mwenyekiti wa klabu alikuwepo kwa mfano. Maana yake cha kwanza kwenye taasisi walitakiwa watu ambao wamekutana na ile changamoto wawasiliane na mkuu wa mamlaka kwenye klabu, kama ni mwenyekiti kwa mfano au mtendaji mkuu. Kwa hiyo mtu ambaye angepewa taarifa angepewa msemaji wa klabu au afisa habari, yeye kwa chain of command aifikishe taarifa kwenye ngazi ya juu. Alafu kule juu sasa wao wangefanya mawasiliano ya moja kwa moja na walioko uwanjani kwamba kipi mfanye, kipi msifanye. Kwa mfano mimi siamini kama mwenyekiti ndo aliruhusu klabu iposti video hiyo ambayo inazungumzwa jana ilisambaa, kwa sababu kiuhalisia yeye alitakiwa angekuwa na taarifa angewaambia mnatakiwa kufanya kitu fulani, labda subirini hapo nje tufanye mawasiliano moja kwa moja. Kwa mawasiliano, kwa sababu hiyo ni changamoto ya dharura, na kwa muda huo ingeweza kutumika simu kuwaambia wenyeji wa mchezo wamepata changamoto gani uwanjani. Mwenyeji wa mchezo kwa sababu ndo anaye monitor logistics za mechi ya kesho, angewasaidia wao kuwasiliana na watu wa uwanja wanaosimamia. Kwa angewa connect wasimamizi na Pamba, alafu taarifa ambayo ingerudi kutoka hapo, wala kulikuwa hakuna haja ya Pamba kuandikia barua watu wa mamlaka uwanja wa Taifa. Watu wangefanya mawasiliano ya dharura tu ya simu ambayo kwangu mimi naona ingekuwa convenient kwa Pamba, wangeruhusiwa kwa sababu Pamba sio timu kutoka nje ya Tanzania kwamba wanatakiwa kufanya ukaguzi mkubwa ili watumie uwanja. Ni timu ya nyumbani, kwa hiyo kuna namna tu mambo, wala mimi siamini kama alikuwa na haja ya kufikia huko.
Na mimi nimetazama Chisano ukizungumzia hilo, nimetazama muda ambao umetajwa na wizara kupitia barua yao, saa 12:35 ndo wamefika uwanjani au Pamba Jiji. Alafu saa 1:08 taa zikawashwa. Ni dakika kama 10 na ngapi hivi
Saa 1:08 taa zimewashwa.
kama dakika, sidhani kama timu inakosa uvumilivu wa dakika 33.
Na in fact mimi si muumini wa kuamini kwamba timu ilifika na dakika 35, 33 kwa mfano.
Yaani mimi naamini mtu mzima, mimi nachoka bwana. Tunapenda sana sympathy wa Tanzania. Tunapenda sana mambo ya huruma huruma. Huruma haifanyi kazi. Yeah.
Mechi pale inachezwa saa 1.
Yeah.
Saa 1. Sitaki kuamini mimi kama hiyo interval iliwafanya Pamba labda waathirike kwenye upande wa maandalizi. Mimi nakumbuka iliwahi kutokea scenario moja, inafika siku ya tukio ndo naambiwa bwana, tunakupunguzia majukumu haya ili ufanye maandalizi mazuri. Sasa ni kama tu tuseme kwa mfano Pamba ndo angekuwa wanafunzi wameshakaa wanasubiri mtihani wa taifa, afu siku moja kabla ya kufanya mtihani unapewa kazi, unasema itaniathiri hii mimi kesho kufanya mtihani, wakati wewe ulikuwa na maandalizi, si ndio ulikuwa pre-season. Yaani Pamba kabla ya kucheza na Yanga si kuna mechi kacheza. Wewe unaamini maandalizi ya kutoka hapo kuja kucheza na Yanga yalikuwa ni ya jana usiku? Yaani jana usiku kwa mfano Pamba hata let's say wasinge train ndio ingebadilisha nini yani kwa mfano? Kwa sababu kuna wakati inatakiwa tufike tuambiane ukweli. Pamba utafungwa na Yanga kwa sababu uwezo wako mdogo. Ubora wa kushindana na Yanga wewe bado. Ukitokea umemfunga Yanga inatokana na nyinyi mipango yenu mizuri mliokuwa nayo kwa ajili ya mchezo. Lakini siamini mimi mkienda uwanja wa Mkapa siku moja kabla ya mechi ndio mtaenda kuwa na mipango thabiti kabisa ya kusema mtabadilisha kila kitu. Kwamba leo hii eti mchezaji wa Pamba ataongezeka uwezo wa kwenda kumkaba Max au Pacome kwa mazoezi yale ya dakika chache kabla ya mchezo. Kwangu mimi naamini Pamba walikuwa wanatakiwa watumie tu njia sahihi ya kuwasiliana, na sina hakika huyo aliyepandisha video kwenye ukurasa wa klabu alipewa hayo mamlaka na nani. Kama ni hisia zake zilimuongoza, basi klabu inatakiwa kumwajibisha kwa sababu kuna namna ameiharibu image ya klabu.
Sure.
Tunapozungumzia taasisi ya mpira wa miguu, tunazungumzia pia brand ya timu inaathiriwa na mambo ambayo aidha anaweza kawa anatoka nje au ndani. Leo hii tungeona Pamba wanachafuliwa na watu kutoka nje, tungelalamika Pamba hajatendewa haki, lakini Pamba wamejichafua wenyewe. Hakukuwa na haja ya kupandisha video ambayo kwangu mimi siamini kama ilikuwa ina haja kwa maslahi mapana ya klabu.
Mimi nataka kusema jambo. Kama kweli Pamba hawakufanya utaratibu kama hii barua inavyosema, wana kazi ya kufanya kwenye management yao ya maandalizi ya mchezo. Kama kweli hawakupiga simu, hawakuandaa logistics zozote kama timu nyingine, kama wao wanavyofanya katika mechi nyingine. Sijui utaratibu wao wa kila siku wa kujiendesha unakuwaje, kwa sababu ni swala geni kabisa. Kwa sababu mimi nafikiri kama wangekuwa kweli hii barua ya wizara imeongea vinginevyo, Pamba wangejibu, wangekanusha, kwa sababu mlezi wa Pamba si tunamjua.
Wangekanusha.
Angekanusha.
Na yuko active.
Na yupo active. Mbona Simba alikanusha? Yale ya Simba si alikanusha? Zote ni taasisi, na nafikiri taasisi huwa zinafanya kazi pia kwa barua. Sidhani kama taasisi zinafanya kazi kwa kurekodiana.
Changamoto hapo ambayo binafsi naifikiri ni kuna mmoja kafanya kazi kimazoea na kuna miscommunication.
Switcher.
Na wasiwasi huo kwa sababu mpaka nafika pale na wasiwasi, kuna mmoja kafanya kazi kwa mazoea na mwingine alichagua tu kusimamia utaratibu, kwa sababu kwanza okay.
Nimempata Moses hapa, afisa habari wa Pamba Jiji, tuweze kuzungumza naye machache kuelekea kwenye
Vizuri.